Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma kimejiandaa, kimekuwa tayari wakati wote kwa ajili ya chaguzi hasa hizi za serikali ya mitaa. Na moja ya eneo kubwa ambalo chama kimekuwa kikisimamia na kuhakikisha kwamba kinaweka mazingira mazuri ni eneo la utekelezaji wa ahadi zake kwa wananchi. Mwaka 2020 Chama cha Mapinduzi kilinadi mambo kadhaa juu ya kile ambacho kiliwaahidi wananchi kwamba tutafanya moja, tutafanya mbili, tutafanya tatu, tutafanya nne katika eneo la afya, katika eneo la elimu, katika eneo la ulinzi na usalama, katika eneo la labda maliasili, katika eneo la uchumi kwa ujumla. Kwa hiyo yako mambo ambayo chama kiliwaahidi wanadodoma, na kwa kweli ahadi za chama ambazo kiliahidi ndizo hizo ambazo zitawafanya wananchi ima wakichague chama au wafanye vinginevyo ambavyo wao wataona inafaa. Kwa hiyo utekelezaji wa ilani ya CCM ya 2020 2025 kwa namna ambavyo tumetekeleza kama mkoa wa Dodoma, kwa namna ambavyo chama Dodoma kimeweza kusimamia na kuhakikisha kwamba yale ambayo kiliwaahidi wanadodoma yamefanyika kwa kiwango kikubwa. Huo ndio mwongozo wetu, huo ndio hayo ndio matarajio, kwamba tunaamini wakati tunaelekea kwenye serikali za mitaa, CCM itakwenda kushinda kwa kishindo kikubwa. Itashinda kwenye kata zote na itashinda kwenye vijiji vyote na mitaa yote, kwa sababu ya yale ambayo tuliahidi ndani ya vijiji vile. Kama ni maji, tayari maji angalau watu wanayaona. Kama ni afya, watu wanaviona vituo vya afya vimejengwa. Kama ni huduma ndani ya vituo vyenyewe, hali ya uboreshaji wa huduma ndani ya vituo vyenyewe vya afya imeendelea kuimarishwa na kasi ya kuimarisha inaendelea vizuri. Lakini kama ni katika eneo la miundombinu, watu kule kwenye vijiji na mitaa wanaziona barabara zinavyopita, wanaona harakati mbalimbali ya kuendelea kuboresha. Kama ni katika maeneo ya mjini, kwa mfano hapa katika jiji la Dodoma, wewe ni mashahidi, utaona ni kwa namna gani kila kona katika kata zetu, kwa mfano 41 za jiji la Dodoma, karibu kata zote zimeunganishwa na miundombinu bora ya barabara. Lakini unapokwenda katika baadhi ya maeneo, ziko kata ambazo zimebadilika kabisa, sura yake imebadilika. Kwa mfano kata kama ya Ihumbu, kata kama ya kule ambako kuna mji wa serikali Mtumba, utaona kwamba ni maeneo ambayo kwa kweli awali yalikuwa ni vichaka, yalikuwa ni maeneo ambayo hakuna kinachoendelea. Sasa jitihada za CCM na serikali yake zimebadilisha kichaka kuwa ni mji, kuwa ni vivutio ambacho kila mtu anapopita, anapokwenda pale, anaona kweli yako matumizi mazuri ya kodi ya wananchi yamefanyika. Anaona kweli iko jitihada kubwa ambayo serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya katika eneo hilo. Sasa haya ndiyo ambayo yanawavutia zaidi ya wanadodoma, na haya ndiyo ambayo yatafanya wapiga kura wa mkoa wa Dodoma kwenye chaguzi zinazokuja wakichague Chama cha Mapinduzi kwa kishindo kikubwa. Na kwa kweli hata katika eneo la utekelezaji wa ilani kwa kweli tumefanya vizuri sana, na tunaendelea kumalizia baadhi ya maeneo ambayo tuliahidi kwamba tutafanya kwa kiwango fulani. Kwa hiyo wananchi wa Dodoma wameridhika. Wameridhika kwa hiki ambacho CCM inafanya katika maeneo yao. Wanaridhika na kasi ya maendeleo yanayoendelea katika maeneo yao. Wanaridhika na kasi ya utoaji wa huduma za kijamii ambazo zinaendelea katika maeneo yao. Wanaridhika na kasi ya namna ambavyo mifumo ya sheria na utawala bora katika maeneo yao wanavyofanyiwa. Wanaridhika na namna ambavyo hata sheria yenyewe inavyotekelezwa katika maeneo yao. Kwa hiyo huu tengamavu unaoona ndani ya Dodoma katika eneo la ulinzi na usalama, katika eneo la ustawi wa miundombinu, katika eneo la maendeleo ya watu kwa pamoja, lakini kwa maendeleo ya mtu mmoja mmoja, hizo ndizo turufu za CCM wakati inaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini hizo Ndizo turufu za CCM wakati tunajiandaa na uchaguzi mkuu wa 2025. Na kwa kweli watu watakuwa ni mashahidi wa ndani ya Dodoma, lakini hata wale ambao wanakuja Dodoma na wanaondoka. Hapajapata kutokea mkoa wowote hapa Tanzania ambao umeshuhudia miradi mikubwa na ya gharama kubwa, lakini ambayo inatekelezwa kwa ufanisi mkubwa kama ilivyo ndani ya jiji la Dodoma. Kwa Dodoma ndio mkoa pekee ambao umependelewa zaidi kuliko mikoa yote, na kwa sababu ni mkoa ambao ndio makao makuu. Kwa hiyo hata jitihada za rais, hata jitihada za chama utaona kwa Dodoma zimekwenda mbali zaidi. Kwa hiyo hata upigaji wa kura basi ndani ya Dodoma utatoa matunda zaidi kwa CCM, kwa sababu wana Dodoma wameyaona mengi mazuri yametekelezwa kwa kipindi chao. Hapa kesho kutwa utaona kuna treni itaanza kufika hapa Dodoma kwa mara ya kwanza, ambayo kwa kweli ni moja ya mafanikio makubwa ambayo si tu kwa hapa, lakini mafanikio ambayo yako katika viwango vya kimataifa. Kwa hiyo juzi tulikuwa pale katika mradi huu wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Msalato, mradi ambao kwa kweli umefikia kiwango cha zaidi ya asilimia sasa 60 katika eneo la kurukia ndege, lakini hata jengo lenyewe la abiria limefika zaidi ya asilimia 50. Lakini ukienda katika ile barabara yetu ya mzunguko ambayo kwa sasa imefikia zaidi ya awamu ya kwanza zaidi ya asilimia 77, ambayo kwa kweli ni maendeleo makubwa, njia 6, kilomita 112. Unaweza ukaona ni kwa namna gani mambo haya yote, mamiradi haya makubwa, lakini ukijumlisha na miradi hii midogo midogo inayoendelea katika jamii, lakini ukajumlisha na hali ya mzunguko wa fedha ndani ya jiji la Dodoma, ustawi wa watu, haya yote ndiyo yanayoonyesha kwamba kweli kumbe yale ambayo CCM iliahidi ndani ya ilani yake katika eneo la mji wa Dodoma na mkoa wa Dodoma kwa ujumla imetekeleza kwa kiwango kikubwa, na wananchi sasa watakuwa na hamu ya kuipa CCM kura zaidi kwenye serikali za mitaa na vijiji na baadaye katika chaguzi zinazokuja, ili wayaone yaliyo makubwa zaidi ya haya ambayo yamefanyika. Kwa hiyo ukiniuliza mimi kama katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dodoma kwamba ni kwa nini CCM itashinda kwa kishindo ndani ya mkoa wa Dodoma, mimi nitakwambia ni kwa sababu CCM imetekeleza ahadi zake kiwango kikubwa ilizowaahidi wananchi kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 na inajiandaa kuahidi yaliyo mazuri zaidi wakati tunaelekea kwenye chaguzi hizo. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ambaye yuko katika utimamu ambaye atashindwa kuendana na wale wanaoahidi na kutekeleza. Kwa hiyo chama pekee ambacho kinaonekana kinaahidi na kinatekeleza ni Chama cha Mapinduzi, na bila shaka wananchi wa sasa wana Dodoma wanapenda kuona vitu vikitendeka, hawapendi kuyaona maneno, wanapenda kuona vitu vikitendeka. Kwa hiyo ushahidi wa vitu vinavyoonekana huo ndio unakipa Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Dodoma kuwa na nguvu na kujiamini na kuwa tayari kwa uchaguzi, kwa sababu tayari kina yale ambayo wananchi wameshayaona, na tunapokuwa tunapita wananchi tunawaeleza hayo, na kwa kweli unaiona furaha, shangwe, imani walionayo wanadodoma na mahaba juu ya Chama cha Mapinduzi, na unaziona dalili za wanadodoma kwamba kweli wanakwenda kukipa chama hiki ushindi mkubwa. Na kwa kweli mimi nadhani kama kuna maeneo ambayo hata vyama vyetu vingine vinahitaji kuto yatamani kwa tamaa ya juu, ni pamoja na mkoa wa Dodoma, kwa sababu Dodoma hakuna nafasi ya majaribio. Dodoma ni eneo ambalo tayari wana Dodoma wameshaona kwamba chama chao kinachowafaa na ambacho kimeyafanyia makubwa, kimewaletea neema, ni Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake ya uchaguzi. Kwa hiyo kusema kweli, sisi kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma tunayo fahari kubwa na tunatembea kwa bashasha, tunatembea kwa kujiamini, kwa sababu kila kitu ambacho unahitaji kikufurahishe au kiseme kwa wananchi wakuelewe kinapatikana Dodoma. Na kwa kweli haya tutaendelea kuwaeleza wananchi angalau waone kweli kwamba CCM sio ya kuahidi tu, ila CCM ni chama cha kuahidi na kutekeleza hata zaidi ya yale ambayo kimeahidi, ambao kwa kweli lazima tumpe shukrani kubwa sana Daktari Samia Suluhu Hassan Kwa uwezo wake, utulivu wake, hekima yake, kwa namna ambavyo amebeba maono ya Watanzania, lakini hasa ambavyo anatekeleza mambo makubwa ndani ya mkoa wetu wa Dodoma ambayo yanaturahisishia sana wakati tunaelekea kwenye uchaguzi. Kwa kweli shukrani kubwa sana, na sisi tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kumjalia uwezo wa kimaarifa na subra, lakini na afya njema, ili aifanyie Dodoma yaliyo makubwa zaidi kama ambavyo tayari mikakati yake na nia yake inaonekana wazi wazi.